Someone in our flight decided to smoke inside the washroom, so the cabin crew had to call the authorities.
So guys, kuna kila uchawi ambao unafanyika, na uchawi si lazima mtu achukue madawa ama achukue vitu vya kurogea akakurogee, ama si lazima mtu akeshe usiku wa manane kwenye uteo ama kwenye ungo ili akufate akuroge ama akufanyie mazinga umbo fulani. Kuna uchawi ambao mtu anaweza kaufanya yeye akidhania kwamba yafanya kitu sawasawa, kumbe ndio kukuroga ama ndio uchawi wenyewe ambao tunasema roho chafu, roho ya kutaka kuua, roho ya uaji. You can imagine this guy, amepanda ndege yasafiri na ndege iko juu mawinguni, inapaa inaelekea vizuri, lakini jamaa akashindwa kuweka ile subra ya kwamba asubiri mpaka ndege ishuke, ndio kama kufanya starehe zake zile za kawaida aendelee kufanya. Yaani huyu jamaa imefika time yuko kule mawinguni, lakini bado yatoka aende chooni, maskini aende akavute sigara. You can just imagine, jamaa yuaenda chooni akavute sigara ndani ya choo cha ndege, yaani choo ambacho kiko kwenye ndege. Nyote ambao mmesafiri mwelewa, wote wale ambao wametoka nchini kwao ama wametoka kwenda jivinjari ama kutafuta maokoto, wamepanda ndege, very mature, na wanajua jinsi gani kile choo ambako kiko, wanajua vile ambavyo kile choo cha ndege kiko. Sasa ukanimagine, eka akili yako na fikra zako ya kwamba mtu ameenda pale chooni kuvuta sigara. Huyu jamaa alitoka, alinyanyuka kutoka kwa siti yake pale 1 2 mpaka akafika kwa ile choo, akaenda kwa minajili ya kuvuta sigara. You can imagine, eh? Na once ukiingia kwa ile ndege, kitu cha kwanza ambacho utashauriwa ama signage ya kwanza ambayo utaonyeshwa ni ya kwamba do not smoke, smoke is not allowed. Yani unaelezewa kabisa ya kwamba hapa bana, kuvuta sigara hakuruhusiwi kwa hii ndege. Zipo zile ndege ambazo zinaruhusu watu wavute sigara. Of course kuna ndege ambazo zimewekwa special zone ya kwamba unaweza kuvuta sigara, zile unalipia na gharama yake si gharama kama hizi zingine. Hizi zingine ambazo ni gharama ya sisi ndugu zetu sisi walalahoi, ndio zile ambazo tunaambiwa tusivute sigara kwa sababu hazisupport ule moshi wa sigara ama hazisupport ule moshi ambao unatokana na kuvuta sigara. Ndio maana tunaambiwa tusivute sigara. Na ukiona kitu mpaka kimekatazwa kwenye ndege, ujue kina madhara yake, na yale madhara ambayo unaweza kuyasababisha once yaki erupt ama yakijitokeza, basi ujue kutakuwa kubaya in a way that unaweza ukapoteza maisha ya kila mtu kwa ile ndege. So unaweza dhania ile Airbus, ile ndege yote imebeba watu wangapi? Almost 250 people, yani karibu 200 watu wako pale ndani. Umevuta sigara, jindege la watu limelipuka, umeua watu wangapi? Umepoteza maisha ya watu wangapi kwa starehe ya dakika moja ama dakika 2 yako ambao hukuweza wewe kuituliza. Of which pia tunabidi pia tuende zetu sasa tukaanze kufikiria kitu gani ambacho kilifanya mpaka wale wahudumu wa airport waliachilia huyu jamaa mpaka kavuka kutoka pale ambapo alitoka na ile sigara yake na kiberiti, kwa sababu kama ni sigara si lazima aliasha na kiberiti. Kama mimi ndo nakosea, si lazima aliasha na kiberiti ndo akaanza kuvuta sigara kwa ile ndege. Sio tuanze kuangalia, je, hao wahudumu wa airport walikuwa wapi mpaka yule jamaa akapita mpaka akaingia ndani akaketi mpaka ndege ikapaa mpaka alikofika kule alikofika, akatoka kwa ile siti yake akatoka akaenda mpaka kwa choo ndo akavuta sigara. Wahudumu wa ndege walikuwa kwa wapi at that time? Of course yes, walichukua uamuzi mzuri na walichukua hatua ambayo haikushtua abiria wengine, kwa sababu kuna abiria ambao walikuwa tensed, kwa sababu ndege ilianza kuweka alarm in a way that it's on danger, yani ndege iko kwenye danger, iko kwenye riski. So waabiria wengine waliposikia ile alarm, of course hata kama ni abiria uko ndani ya ndege alafu umesikia ndege ghafla bin vu imeanza kuleta alarm ya kwamba inakuonyesha iko in danger, alama ya kuonyesha kwamba ndege iko in danger imekuonyesha, of course lazima ushtuke. Lakini wale wahudumu ambao wako pale ndani, wale mapolisi ambao wako pale ndani, wale ya hostess ambao wako pale ndani, kwa sababu walifundishwa, they are professional in a way that waliambiwa ya kwamba ukipata kisanga fulani na fulani hivi ndio unafaa ushughulikie ama hivi ndio unafaa ufuatilie ili usilete ile tension kwa abiria wengine ambao wako pale ndani wametulia. Kuna abiria ambao wanalala wakishtuka hivi majabu maskini, wengine ule mshtuko tu unaweza fanya mpaka roho zao zikaenda. So lazima washughulikiwe ama lazima wafundishwe jinsi gani ya kuhandle visanga kama hivi. Ndio pale walichukua hatua yao, wakaenda vizuri na wakamshika huyu mtu wakamtoa na wakaeka ile alarm ikazima, na kama kuna effect yote ambayo ingekuwa sababishwa na ile alarm ama imesababishwa na ule moshi wa sigara, Basi wakaistopisha na kila kitu kikawa shwari kulingana na vile ambavyo walikuwa wana expect ndege ifike. Sasa swali letu kubwa, maswali langu kubwa, mapia wewe najua utajiuliza swali hilo hilo ambalo mimi najiuliza, ikawaje huyu mtu akapita na sigara na kiberiti mpaka ndani? Of course hii ni Kenya Airways, kwa sababu hata polisi wamevaa jezi zimeandikwa Kenya Airways, tunaweza tukaona na tukajionea. Ni swali ambalo latubidi sana tujiulize, how come, kuliendaje mpaka huyu mtu akaingia na ile fegi pale ndani? How come mwenye alikuwa yataka kuharibu maisha ya kila mtu, innocent kids, innocent people ambao wanasafiri kwenda na familia zao, wengine wanaenda kwa sababu ya makazi, meetings, offices. Hata kama mtu ameenda kwa starehe zao, lakini amelipia ndege, yataka safeness mpaka pale ambapo atafika. Wewe umeenda umevuta sigara kwenye ndege, watarajia nini? Huu ni uchawi. Mimi nitasema huu ni uchawi wa hali ya juu sana, kwa sababu imagine ile ndege lingelipuka kule juu kwa sababu ya sigara yako tu moja ya 5 bob ya Kenya, shilingi 5, 5 shillings, 5 Kenyan shillings, less than a dollar, inakufanya unataka kuoa. Mazee, kuna vitu vingine ambavyo ukiketi ukifikiria huyu mtu alikuwa anafikiria nini ama mtu alikuwa anafanya nini, kwa sababu labda mwenyewe kwa yojua kabisa akifanya vile ata commit suicide, labda alikuwa yuko tayari yeye mwenyewe kufa kwa ajili ya rosto zile ambazo ako nazo. Lakini je, wale wenzake ambao angewatupotezea maisha kwa ajili yake, kwa upumbavu wake ambao atakufanya, aliwafikiria pia? Ama kwa atakufanya tu liwalo liwe tu, kali wali, yani ile itakalokuwa liwe, mia rosto inishinda, lazima ni smoke. E bana, kama unjijua wewe huwezi vuta sigara, huwezi kaa bila kuvuta sigara kwa mwendo fulani ama kwa masaa fulani, basi ukifika airport, I'm very much sure airport nyingi zinakuwa na smoking zone. Piga mafegi yako vizuri before pande ndege, na ukishapanda ndege tafuta hata kama ni menthol, ili unajua kuna zile menthol ambazo watu wanaweza kutumia ili zile arosto za fegi zikutoke. Tumia hizo, na kama unaona ni ngumu sana, weka pesa yako ile siku nitakusafiri, utafute ile ndege ambayo ina support smoke. Of course kuna zile ndege ambazo zina support smoking na zimewekewa maalum smoking zone kwa wale watu ambao wanavuta sigara. Enda upige fegi huko kwa gharama yako. Kama tunavyoambiwa starehe ni gharama, basi tumia maokoto yako kwa ajili ya starehe zako. Usitumie starehe zako kuangamiza maisha wengine. Huu ni ujinga, ni upumbavu na lazima tuukashifu, hatuwezi tukaunyamazia kama KG. Na basi ndio hapo nawaambia it's KG Chipande guys, please make sure that you subscribe, like and share this video. See you.
Someone in our flight decided to smoke inside the washroom. So the cabin crew had to call the authorities.